Kama Ruto ambaye nachukia uongozi wa Ruto, na ningetaka kuongelea maneno ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amefanya vizuri kusema ya kwamba anataka asikie maoni ya Wakenya, na mimi nataka kumwambia Raila Amolo Odinga mahali yako aanze na maoni yangu mimi kwanza.
Umeanza bunge ama tunaanza?
Sita kuambia Raila Amolo Odinga aanze na maoni yangu kwanza, kwa sababu niseme hiyo kwa sababu ya kwamba mimi nimekuwa mgonjwa kwa siku mingi ndani ya roho, na Mungu naye ni nani eh? Hakuna siku ambaye mtu anaweza kufa nifurahie, lakini wakati kwanza nataka kuambia Mungu ulifanya vizuri kuchukua Chebukati, kwa sababu Chebukati ndiye ametuletea hii shida. Na niliambia mtu wakati nisikia kwanza Chebukati amekufa, niliambia mtu ya kwamba Chebukati inafaa hata akutane na shetani akiwa amemlinda kwa geti, kwa sababu hii siku zote ambazo Wakenya tunaumia kwa sababu ya huyo mtu. Mimi ushauri wangu ningeambia Raila Amolo Odinga, wewe ni mtu ambaye unajua mahali Kenya inaenda. Kama utafanya mistake uende ujoin Ruto, huyu Ruto ambaye Wakenya wanamuona kwamba sio kiongozi, utakuwa umetupoteza kabisa. Na mimi nashukuru side nyingine. Nashukuru side nyingine. Kuna watu wengine ambao wakisikia Raila Amolo Odinga akiongea yani akisema ya kwamba hata hajatangaza hajasema kwamba anasupport mtu fulani, unaona wanaanza kushangilia, wanasema tuko pale, tuko pale. Mimi niliuliza watu wengine, kama Raila Amolo Odinga atakuja na support mtu mwingine, mtafanya aje?
Tunafuata huyo mtu.
Basi hivyo. Kwa hivyo mimi kitu ambacho nataka kuambia Raila Amolo Odinga, kwa sababu ya Wakenya, Wakenya wanaumia. Wewe mwenyewe ukiangalia Wakenya vile wanaumia saa hii, hakuna kazi, hakuna kazi, Wakenya wanaumia kila mahali. Ruto ameingiza mkono kwa mfuko ya Wakenya. Mtu mwenye anafanya kazi anakatwa pesa za nyumba, hizo pesa mahali zinapelekwa huyo mtu ajui. Hiyo kaunti ambayo hizo pesa akitaka kudai ajui anaweza tumia formula gani ndio adai zile pesa. Kwa hivyo mimi nataka kusema ya kwamba wale ambao wanaunga Ruto mkono,
One minute.
wale ambao wanaunga Ruto mkono, hakika kusema kweli ni watu ambao ni wendazimu. Mimi naambia for free. Na inafika wakati ambapo hata ukiishi kwa ploti na mtu na uone kwamba huyu mtu anaunga Ruto mkono, hama kwa hiyo ploti, achia huyu mtu. Toroka kwa hiyo ploti kabisa. Wewe ujue unaishi na mwendazimu. Kwa sababu kama kusema kweli, wewe unaweza kuwa una support Ruto, unaona una support Raila aungane na Ruto, na unaona mahali Kenya inaenda. Wapendwa, mjue kwamba mko na shida, na mjue kwamba mkitaka kujua Mungu hataki Ruto. Wakati alikuwa anatembeza wewe nyamaza, nyamaza, hii ni yangu. Wakati mkitaka kujua Mungu amechoka na Ruto, wakati alishika Raila mkono akaleta wahubiri wamuombee aende ashinde AU, alishinda? Hakushinda kwa sababu mkono wa Mungu hauko ndani ya Ruto. So chenye Ruto analeta chochote hakita Mungu hatafurahia. Kama Raila angekuwa ameenda kibinafsi, huenda angepata hiyo, angeshinda hiyo kiti, lakini kwa sababu Ruto alimshika mkono ambaye Mungu hampendi, ndio mliona vitu ilienda vile ilienda hivi. Kwa hiyo mimi nashukuru, mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, umefanya vizuri sana. Watu wengine ambao ni wajinga walikuwa wanataka uende useme kwamba unaunga Ruto mkono. Sasa wewe uende uunge Ruto mkono, wewe uende uunge Ruto mkono. Na kwanza wewe ndio watu walikuchagua, walikupigia kura, wewe ukaonekana mshindi. Alafu sasa Ruto huyu akakuja akaiba akakaa pale. Hiyo kiti ni kiti yako. Alafu sasa tena ukuje uunge Ruto mkono. Kusema kweli utaonekana kama umepoteza mwelekeo kabisa. Nikiingia upande wa Mount Kenya, nataka kuambia Martha Karua na Gachagua kama wako na nia ya kukuja kusema, nataka kusema ya kwamba watu wa Mount Kenya saa hii inafaa wanyamaze, wawe nyuma ya watu wengine. Yaani chochote, hata kama wakiwa na idea, kama wako na idea fulani, waende waambie mtu mwingine Aseme, lakini wasio wao ambao wanajitokeza kifua mbele, kwa sababu saa hii mahali Kenya imefika, hata Mkikuyu akisimama hakuna mtu atampigia kura, hakuna mtu atampigia kura, kwa sababu tumegundua kwamba hawa watu ni watu ambao hawana msimamo, yaani ni watu ambao wanajipenda, wanajipenda sana. Na mtu ambaye bado anafuatafuata ati sasa anataka kupata Mkikuyu kama amesimama anataka president umpigie kura, wewe utakuwa ni ng'ombe. Kwa sababu nataka niambie kwamba hii shida ambayo tuna Kenya wanapitia saa hii, huyu Ruto ambaye nyinyi mnampenda saa hii, hawa ni wale ndio walileta. Na nyinyi sasa na ujinga wenu hamkupigia Ruto kura tena, mnasema Ruto ni mzuri. Mshindwe katika jina la Yesu. Wewe utapendaje bibi ambayo haujaoa? Bibi ambaye umeletewa na baba yako utampenda aje? Wewe utakuwa ni ng'ombe.
Yaani unamaanisha Wajaluo ni ng'ombe?
Kwa hiyo mimi kitu ambacho ningeambia watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya ni wananchi kama sisi, ni Wakenya kama sisi, lakini kwa muda mwingi wamekuwa wanatupeleka mahali pabaya.
Ongea kitu kidogo ya maana.
Wamekuwa wanatupeleka mahali pabaya. Kwa hivyo tunataka raundi hii waachie watu wengine. Hiyo ni ushauri wangu ambaye nataka kuambia watu wa Mount Kenya. Kama wewe ni mtu wa Mount Kenya uko mahali hapa, ukikuja hapa tena unakuja kuna wengine mwingine unakuja unasema Ruto ni mzuri, Ruto ni mzuri, mwingine unakuja unasema Ruto ni mbaya. Sasa hata nyinyi wenyewe mmetupa mwelekeo kwa sababu hamjui chenye mnafanya. Kwa sababu huyu mtu ni nyinyi ndio mnipigia kura. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi sikupigia Ruto kura, kwa sababu sasa nitapendaje Ruto kura na mimi sikumpigia kura.
Wewe ulipiga nani?
Mimi nilipigia Raila Amolo Odinga.
Toka hapo.
Na Raila Amolo Odinga tunakosana naye kwa sababu ameenda kwa adui yangu. Sasa nitampenda aje?
Ameenda AU.
Eh?
Ruto malizia.
Kwa hivyo mimi nangoja msimamo wake, lakini namshauri ya kwamba mahali huko usilete Wakenya down, kwa sababu hizi miaka zote Wakenya wamekuwa wanaumia. Tukafikiria kwamba tunaweza pata change wakati utachukua kiti, lakini sasa ikaonekana kwamba Ruto amekuja amechukua, ametokea kwa dirisha amekalia kiti. Sasa Wakenya, Kenya iko mahali pabaya kabisa, na ikiendelea vile inaendelea hivi itafika mahali ambapo hawa vijana hawataoa.
Utatoka.
Hawa vijana hawataoa, na watafanya hivyo kwa sababu ya maisha ni magumu. Hata saa hii mimi huwezi ona nikiambia kijana oa. Hakuna ushauri naweza ambia kijana oa, kwa sababu huyo kijana nikimwangalia naona kama maisha yake kwanza yeye mwenyewe maisha yake inamshinda. Sasa nitamwambiaje aoe? Kwa hivyo tuko na shida, na tukiendelea hivi mkifanya mistake Ruto tena aende kipindi kingine tena, mimi naambia kwamba sasa Kenya itakuwa imeisha kabisa. Kwa hivyo ushauri wangu ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, tafadhali, kama ulienda AU na umerudi sasa, wewe kuja na msimamo mzuri, lakini usisapoti Ruto. Ukisapoti Ruto utakuwa unateremsha Kenya chini. Asanteni.